Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Pendo Mkurase, ni mchungaji wa Kanisa la Spiritual Pentecost Church of Tanzania lililoko Mwajasi, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma hii kwenye madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru ambayo tangu tumeanza mpaka sasa ni miaka 3, lakini tuko mahali hapa tumemwona Mungu sana, kwa sababu pia iko nguvu ya madhabahu. Madhabahu inaitwa ni madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru ambayo ina jina la Isaya 61 mstari wa kwanza ule mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hili ni neno ambalo Roho wa Mungu alilitoa kwa ajili ya madhabahu hii. Tumemwona Mungu sana akitenda mambo makubwa ya ajabu kwa wengi, akiwafungua na kuwaweka huru ndani ya miaka hiyo 3. Tumekuwepo na kambi la Waebrania hapa kanisani kwa muda wa miaka 2 na miezi kadhaa, na watu wamekuwepo wakifunguliwa wakimuona Mungu. Kuna mabinti ambao Mungu amewafungua wakitoka ujinini, wakitumikishwa na vifungo vingi vya giza, uharibifu wa namna mbalimbali, majanga ya namna mbalimbali, lakini Mungu ametenda mambo mengi na mambo makubwa sana. Kwa nipende kusema kwamba Mungu yupo. Yamkini kuna wengine wanapitia mazingira kama hayo kwa namna moja ama nyingine, hawajajijua bado kwamba wanatumika katika vifungo vya giza, lakini baada ya kusikia ushuhuda wa mabinti hawa, ninaamini hata wazazi wengi watajua kwamba yamkini watoto wao wanatumikishwa katika mazingira ya ajabu, lakini kwa sababu hawana ukaribu na watoto wao, pia hawawezi kujua kwamba ni shida zipi ambazo watoto wao wanapitia. Lakini wazazi wakijenga mazingira ya kuwa karibu na watoto wao, ninaamini kabisa kwamba watajua vitu vingi na watajua watoto wanatumikishwa kwa namna moja ama nyingine. Basi hivyo nipende kuwaasa wazazi kwamba wakae karibu na watoto wao, kufanya urafiki wa karibu ili kujua watoto wao wanatumikishwa katika namna moja ama nyingine. Wasihesabu tu watoto na kuona kwamba wako salama. Watakapokuwa karibu na watoto watajua kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kama ambavyo niko na mabinti ambao niko nao kanisani ama watu wote ambao niko nao kanisani, wengi walikuwa hawajui kwamba wanatumikishwa kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa shuhuda zao zimewajenga na watu wamekuwepo wakifika kanisani wakijifunza, na wale ambao hawajajua ama hawajapata taarifa ya madhabahu hii ya kufunguliwa na kuwekwa huru, nipende kuwaalika, nipende kuwakaribisha kwamba wafike pale Mwajasi. Ukitokea Mbagala, ukifika Vikindu, unachukua pikipiki, unawaambia ninakwenda Mwajasi kanisani, alimaarufu kanisa la Maturubai. Kanisa la Maturubai, lakini Mungu anaonekana mahali hapo akiponya watu na akiwafungua watu mbalimbali. Niwaalike wote kwamba karibuni kanisani kwa ajili ya kuja kumuona Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini acha niombe kwa ajili ya haya niliyoyasema kwa kuwaalika kwamba mfike mahali hapo kanisani. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninasema asante Mungu mwema na mwaminifu. Asante Mungu wa madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru, ambayo imekuwepo ikitenda kazi ya kuwafungua watoto wako. Tumewaona wengi wakifunguliwa na kuwekwa huru. E Mungu, wengine wapate nafasi ya kukujua zaidi ya kwamba uko Mungu unatenda mambo makubwa ya ajabu. Ninapenda kuomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu atasikia ushuhuda huu, na Mungu wa milele aweze kufika na aweze kukuona kwa namna moja ama nyingine. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya kila mmoja kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru. Amina. Sasa tuweke kipengele kifupi tu.